Habari mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tayari tuko jijini Mwanza, Rock City Mwanza, na kitu ambacho kimetuleta hapa ni ule mtanange wa kombe la shirikisho kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club kutoka hapa jijini Mwanza. Na sasa hivi hapa tuko ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ambapo kesho Jumamosi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 10 za jioni tutakwenda kushuhudia mtanange huo wa kombe la Azam Federation Cup, ikiwa ni hatua ya 32 bora kuwania kufuzu ile hatua ya 16 bora. Na hapa niko na kiongozi mkuu wa chama cha mpira wa miguu Mwanza, lakini pia msimamizi wa kituo Leonard Malongo. Habari yako?
Salamu ndugu mtangazaji.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, karibu Mwanza.
Shukrani sana, tumefurahi Mwanza kuko vizuri kabisa na tunafurahi.
Jiji la Sato na Sangara.
Jiji la Sato na Sangara.
Ya muhimu sana.
Safi kiongozi, tumefurahi kuja hapa CCM Kirumba, lakini pia tumefurahi kukuona na Mpenja TV, tukaona sio mbaya tuweze kuzungumza na wewe. Kwanza tuanzie hapa kwenye maandalizi yakoje kuelekea katika huu mchezo?
Ndugu mtangazaji, maandalizi kuelekea mchezo wa Jumamosi Yanga Afrika dhidi ya Mbao FC, mchezo wa Azam Sports Federation Cup yanaendelea vizuri kwa maana kwamba tayari uwanja yako sawa sawa, kama unavyoweza kuona uwanja, lakini pia kwa maana ya vikao mbalimbali vya ulinzi na usalama viendelea kufanyika kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho watazamaji watakuwa katika hali nzuri ambayo ni salama kabisa. Lakini pia vituo vya mauzo ya tiketi, wataalamu au watu wanaohusika na wauzaji wa tiketi wanaendelea kuuza kwa njia ya elektroniki. Mambo kabisa yanakwenda vizuri kama ambavyo unavyoweza kuona kwamba masaa machache yamebakia kufikia siku ya Jumamosi wiki hii.
Tulikuwa tukishuhudia kitambo hicho, tunaiona Mbao, tunaona Pamba Alliance katika ligi kuu, lakini sasa hivi Mwanza hakuna timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu. Hii inaathiri kiasi gani wana Mwanza?
Ni kweli mtangazaji, kutokuwa na timu ya ligi kuu kwenye mkoa, athari ni kubwa. Naweza kuziona kabisa kwamba athari ni kubwa kwa maana kwamba ujio wa timu kwenye mkoa manake ni uchumi. Kwamba timu itakuja, maana watalala kwenye mahoteli, lakini bado wapenzi na wadau mbalimbali wanaokuja kushuhudia mtanange huo wataweza kupata huduma mbalimbali kwenye mkoa. Kwa hiyo ndani ya siku chache ambazo wageni wapo kwenye mji, ule mzunguko wa fedha unaongezeka kidogo, kila mmoja kwa nafasi yake. Unaweza kuona kuna watu ambao wanauza jezi ya hizi timu wanapata chochote, kuna hawa bodaboda, vyombo vya usafiri, magari wanasomba watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia huduma ya chakula, vinywaji kwa ujumla, uchumi unabadilika, unaongezeka kwa siku chache. Unaweza kuona kwamba ujio wa Yanga Afrika kwa mfano kwa sasa, mechi ni Jumamosi wiki hii, lakini wageni kuanzia siku mbili nyuma wapo tayari kwenye mkoa wa Mwanza, na hata nyinyi wenyewe mko kwenye mkoa wa Mwanza kabla ya mtanange wenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mnapata huduma mbalimbali katika mkoa, mnachangia chochote pato la mkoa.
Kwa unaweza kusema kwamba ni fursa kwa namna gani kwenu, ama fursa imeongezeka kwa kiasi gani?
Ni fursa kubwa kwa wanamwanza. Ukiangalia mdau mmoja mmoja ni fursa kwake kwa maana wafanyabiashara, lakini pia kwa maana ya mkoa ni fursa kwa sababu pato litaongezeka, kwa sababu hao wanaotoa huduma wanalipa kodi ya serikali na wanavyoingiza sana ndivyo ambavyo kodi na wenyewe inaongezeka. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, na hili nadhani kwetu sisi kama mkoa sasa tuna haja sasa ya kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunapata timu ya ligi kuu irudi ligi kuu kama ambavyo tulikuwa zamani. Walau fursa hizi ziwe mara kwa mara, zisitegemee tu kwamba pengine Yanga amekuja kucheza Mwanza au Simba amekuja kucheza Mwanza ndio tupate fursa hii adhimu. Kwa hiyo kwa maana ya wadau mbalimbali wapenzi, sisi viongozi na serikali ya mkoa pia imekwisha liona hili. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata timu ya ligi kuu ili fursa hizi za kwa wana Mwanza na mikoa ya jirani ziweze kuendelea.
Tumeambiwa jamani, ulinzi uko vizuri, lakini nataka nikukumbushe pia wewe mtazamaji wa Mpenja TV, tumedhaminiwa na KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana pale Msimbazi, mtaa kabisa za TTCL.
Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukawaona maduka mbalimbali ambayo yanapatikana hapa Tanzania ukaweza kujipatia jezi yako ambayo ni original kabisa. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original, lakini pia vya kijanja wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell Big Bone. Fabulous, hawa ni wauzaji wa perfume. Kwa wale ambao wanapenda kunukia na perfume original, basi unaweza ukawaona Fabulous. Bado nipo na kiongozi hapa wa shirikisho la mpira wa miguu Mwanza, lakini pia kiongozi wa kituo. Tunazungumza naye vitu vingi ama vichache kuelekea mchezo, lakini pia kutokuwepo kwa timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, sasa hivi tunaita NBC. Ameweza kutuambia kwa namna gani ambavyo wanaathirika, lakini pia tumezungumza naye kuhusiana na ujio wa hivi vilabu kuja kushiriki ama kucheza katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Kwao inakuwa ni fursa kwa namna gani? Endelea kutufuatilia Mpenja TV. Kiongozi, umezungumzia hapa kwenye ulinzi. Watu huwa mara nyingi wanapokuja uwanjani wanakuwa wana wasiwasi sana, lakini bado hatujawahi kusikia kama kuna malalamiko yoyote katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Nini ni kuwa bora siku zote?
Kwanza kabisa ni siri ya kuwa bora kwa maana ya ulinzi na usalama ni ile kufanya kazi kama timu moja, kushirikishana. Ndio maana kabla mchezo huwa tunakuwa na kikao. Hata leo hii lazima tuwe na kikao kabla mchezo huo wa Yanga na Mbao, ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja atimize majukumu yake, kwamba huyu atashughulika kitengo hiki, atashughulika kitengo hiki, na panapotokea changamoto tuna link as a team. Ndio maana kumekuwa kuna matukio ya mbalimbali labda ya uhalifu au pengine vurugu uwanjani. Kwa kiasi kikubwa sana vyombo vya ulinzi na usalama vimejitahidi sana kwa kituo cha Mwanza. Kwa hiyo naamini kabisa hali hiyo, utulivu huo, hata mechi ya Yanga na Mbao itakuwa salama kabisa na wapenzi wataingia mapema, kwa sababu tunategemea tutafungua milango mapema, watu waweze kuingia bila bugdha, bila foleni ndefu, waweze kushuhudia burudani hiyo.
Lakini mtanange huo Mbao pamoja na Yanga unakupa picha gani?
Unanikumbusha enzi hizo Mbao wabishi wa jiji wakiwa ligi kuu. Walikuwa wabishi wa jiji kweli kweli, wabishi wa vigogo. Najua Simba na Yanga wanajua Mbao, hata Gor Mahia anajua Mbao, kwa sababu kwenye Sports Pesa washaye kutolewa Gor Mahia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo ilikuwa ikicheza ni hizi timu kubwa. Inaonyesha uwezo. Kila mchezaji anajituma kadiri alivyojaliwa kipaji chake na nguvu alizonazo ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Kwa hata mchezo wa kesho natumai kabisa ile spirit ya Mbao FC kwamba ni wabishi wa jiji la Mwanza wanakwenda kuonyesha kwa Yanga Afrika, ili basi wapenzi na wadau washuhudie na wakumbuke kwamba kumbe timu hii inakumbusha enzi hizo ikiwa ligi kuu, inaweza pia ikarejea ligi kuu, kwa sababu sasa hivi najipanga kuweza kurejea ligi kuu.
Labda ukiwa kama ni kiongozi wa chama cha mpira wa miguu mjini Mwanza, kuna vitu labda unaona katika hivi vilabu vya Mwanza wanakosea na mnatamani wavirekebishe ili tuwaone nao katika ligi kuu, na imani kwamba wana michezo wanatamani na wao kuona timu yao hata moja ikishiriki ligi kuu.
Changamoto kubwa inayo viathi vilabu vyetu vya mkoa wa Mwanza kwanza kabisa ni kifedha. Unajua mpira ni pesa, uendeshaji wa mpira sio maneno. Uendeshaji wa mpira uwe na fedha, uweze kusajili vizuri, uweze kutoa kulipa stake za wachezaji vizuri ili wapate morali, uweze kuwa motivate wachezaji, lakini pia waweze kula vizuri. Mchezaji kama umesajili sio hana kiwango kizuri ubora wake, lakini pia vizuri, alafu pia hana stake zake, hapati stake zake kuweza kummotivate aweze kucheza kwa ari, obvious timu inakuwa iko chini, na morali ya timu inapokuwa chini haiwezi kasonga, haiwezi kufika mbali. Kwa hiyo kikubwa ni kifedha, lakini kingine ambacho kinaathiri ni swala kubwa la management za timu. Kwa njia moja au nyingine, ukiwa na good management maana yake hiyo timu lazima iwe strong, ifanye vizuri. Lakini management kilegelega ya timu maana yake kutakuwa na sintofahamu ndani ya timu, na panapokuwa na sintofahamu ndani ya timu maana yake inakuwa ni changamoto. Mwisho wa siku timu haiwezi kufanya vizuri na haiwezi kupata kila ambacho wadau na wapenzi wanakitarajia.
Zungumza sasa na wananchi wa Mwanza, lakini pia wale washabiki wa Mbao FC na kuelekea mtanange wa Yanga Sports Club dhidi ya Mbao FC.
Mimi nitoe tu wito kwa wapenzi wadau wa soka katika mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza na mikoa ya jirani, waweze kufika kwa wingi siku ya Jumamosi hii tarehe 29 mwezi wa kwanza 2022 washuhudie mtanange huu. Yanga Afrika Pamoja na Mbao FC. Yanga Afrika kama unavyojua wako vizuri, wanacheza vizuri mpira mzuri, burudani, wanasema soka maridhawa. Lakini pia ndio wanaongoza ligi kuu Tanzania kwa sasa. Lakini pia Mbao FC wanataka kuonyesha kwamba wao ni wabishi wa jiji la Mwanza. Si Yanga, Simba wanajua historia ya Mbao FC. Kwa hiyo wameahidi pia kutoa burudani nzuri, kuweza kutoa ushindani mkubwa sana kwa Yanga Afrika ili kuishangaza Tanzania, kuwashangaza wadau. Kwa hiyo kwa wingi sana wafike uwanja wa CCM Kirumba mapema, kwa maana kiingilio tumeweka fairly. Mzunguko shilingi 5,000. Mtu anakata kupitia N card au kadi yake N card analipia kupitia simu yake kiganjani. Lakini kwa wale wa VIP B na C ni shilingi 10,000. Alafu VIP A ni shilingi 15,000. Unashuhudia mtanange safi kabisa, burudani safi kabisa katika jiji letu la Mwanza. Baada ya hapo unakwenda kula sato na sangala.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.